Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtaalamu wenu wa kufasiri ishara za nyota na ndoto. Ikiwa nataka kuelezea jambo muhimu ni kuhusiana na ndoto. Watu wengi wamekuwa wanapolala wakaota ambayo wanayoyaota, na baadhi ya wengi wakawa wakijitafsiria wenyewe vile ambavyo wanapendelea au wakiunganisha matukio na kile ambacho walichokiona. Lakini kwa hakika ndoto siri yake kubwa ni kukukumbusha katika jambo ambalo umesahau au kukukataza katika jambo ambalo unataka kufanya, na wakati mwingine inakuwa inakuongoza katika jambo ambalo unaweza ukafanya. Sasa yote haya matatu yana kanuni zake, na ikiwa we si mtaalamu manake utakosea, na unapokosea ndo unakuta unaleta taharuki katika jamii. Nikisema taharuki, kuna baadhi ya ndoto watu wanapoota wanakuwa wanawatuhumu wenzao. Labda kaota amepigwa na mtu anayemfahamu, basi utasikia amenifanyia mabaya, nimepambana naye mimi katika ndoto. Sasa hizi ni taharuki unaleta katika jamii, ambapo utaleta chuki ya wewe na huyo mtu uliomuota. Kumbe ungeambiwa maana, ungekuta ni kitu kingine ambacho kinatakiwa wewe ufanye au wewe uache, au wakati mwingine imekukumbusha kufanya jambo muhimu. Kwa hiyo nikawa na ashiria mara zote nikiwa nawaambia ni vizuri mtu unapoota ndoto uwe unauliza kwa wataalamu ambao wana uhakika na kile wanachokitafsiri. Manake kama itakuwa si wataalamu bobezi, watakuwa wakikutafsiria kitu ambacho ni kinyume. Sasa hii ni makosa makubwa. Taib, leo nimependa kuashiria kwa mtu anapolala iwe mchana au usiku, isipokuwa tu kuanzia saa 10 ya alfajiri mpaka jua linapoanza kuchomoza. Ndoto za wakati huu wa hazihitaji tafsiri, lakini nje ya hapo kuna kitu kingine kinahitaji hapo, lakini kuanzia nje hapo jua limeshachomoza mchana wote na usiku kuanzia jua limezama na kuendelea, zinahitaji tafsiri. Yani ukiota ndoto manake inahitaji tafsiri, sio ile kwenda moja kwa moja kwamba nimeota nimesafiri basi ndio itakuwa hivyo hivyo. Huwa haiko hivyo. Ni ndoto ambazo zina kundi maalumu ambazo ni tafsiri, sio ndoto za mitume. Maana ndoto za mitume ndio ilikuwa ni wahai, yani kinachokuja ndio kinakuwa hivyo hivyo, lakini hizi ambazo wanazoota watu na ikawa hivyo hivyo ni mara chache, mara chache sana zikaenda hivyo, mara chache nikisema, lakini nyingi huwa zinataka tafsiri, na nyingi ambazo zinakwenda hivyo hivyo ndo zile unaota bibi kafariki, kuna misiba, lakini zile zenye maana muhimu huwa haziji moja kwa moja. Nyingi zinakuja kwa ishara, yani zinahitaji tafsiri. Twaib, leo nachotaka kuelezea kwenu nyinyi wapendwa wa darsa za Maalim Abalhasan Jumar ni kuhusiana na ndoto ya kupata jeraha au kupata kidonda katika mwili wako, au umejeruhika, umepata jeraha katika mwili. Majeraha katika mwili yana sehemu tofauti. Inaweza ikawa ni upande wa kulia, wa kushoto, kichwani, miguuni, kwenye mapaja, tumboni. Lakini hii inahusisha sehemu ya mwili wako. Mbali na sehemu hizo maalumu maalumu zina maana nyingine, lakini hii ni katika mwili wako. Ukipata jeraha inaashiria nini? Inaashiria wewe utapata mali, yaani mali zinakujia. Kama ulikuwa kwenye harakati ya kutafuta, basi unajua nitapata. Kama ilikuwa una harakati ya kufuatilia madeni, basi unajua madeni yako yatalipwa. Hii ndio inaashiria. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu wa kufasiri ishara za ndoto na nyota. Asanteni.